Kwa ina maana Mungu anataka faida kwenye maisha yako. Kama wewe sio mwenye kuzaa matunda, manake anaona wewe hauna faida, unatia hasara, kuna hatari ya kukatwa. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie mpendwa, vipi, upo tayari kukatwa?
Hiyo hapa.
Anasemaje? Anasemaje?
Kati.
Mimi nataka nimpate tu mtu mmoja jasiri anasema mimi niko pote mbali, hata nikikatwa haina shida. Sema tu mimi hata nikikatwa haina shida, mimi niko tayari tu. Kama anataka kunikata nikate tu. Kuna namna hiyo? Sasa mwaka wa kuzaa matunda unaweza pia ukawa ni mwaka wa hukumu. Mungu aepushie mbali.
Amen.
Kwa maana kwamba hilo ni neno la ufunuo ambalo linatoka kwake yeye mwenyewe. Ina maana hilo neno la ufunuo ndani yake linaambatana na agizo kwamba hicho ndicho kitu ambacho Mungu anataka tukitilie mkazo, tukitilie uzito. Kama tulikuwa tuna hali fulani ya kuzembea kwenye eneo la kuzaa matunda, ndani ya mwaka huu, mwaka tunaokwenda kuanza 2024, tunatakiwa tusizembee, tuwe wenye kuzaa matunda. Na tusipokuwa watiifu, tusipozingatia agizo hilo, ina maana kuna hatari ya kukatwa. Mwambie jirani yako, mwambie mpendwa, ipo hatari ya kukatwa, unajua?
Hatari wakati kati mtu.
Usipozaa matunda kuna hatari ya kukatwa. Mungu aepushie mbali.
Amen.
Mungu aepushie mbali.
Amen.
Lakini yule anayezaa matunda anasema kwamba hilo tawi linalozaa matunda hulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Ina maana ni mchakato wa utakaso, ni mchakato wa uboreshaji ambao unahusisha pia kupewa nyenzo za kazi. Na ndio maana sasa huwa inatokea wakati mwingine mtu anayekudhania anapokuwa na utayari wa kumtumikia Mungu, inafika mahali anafanya vitu ambavyo unaadmire, yaani ndio yule yule anayawezaje yote haya? Mtu ambaye hukutarajia kwamba angeweza kuwa mhubiri mzuri, anageuka na kuja kuwa mhubiri mzuri mwenye ushawishi mkubwa, na nguvu za Mungu zinatembea pamoja na yeye. Unashangaa Mungu anamtumia kwa ishara na maajabu, anamzalia matunda kwa viwango ambavyo ni vya kushangaza. Unajua hata kina Petro hawakudhania kwamba ni watu ambao wanaweza kuwa na influence ile ambayo walikuwa nayo.
Mm.
Wakashangaa, hivi hawa mbona ni watu wasio na elimu hawa? Si wavuvi tu, ni watu tu wa kawaida hawa. Ina maana akina Petro hawakuwa miongoni mwa wasomi wa wakati huo. Wakati huo walikuwepo pia wasomi wa mambo ya dini na wasomi wa mambo ya kawaida.